Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare. Halmashauri ya wilaya ya Korogwe imekuwa ikitoa mikopo ya uwezeshaji kwa vikundi vya kiuchumi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa pesa inayotokana na asilimia 10 ya ukusanyaji wa mapato ya ndani, ambapo leo tarehe 31 mwezi wa 3 2023 Halmashauri ya wilaya ya Korogwe imefanya zoezi la ugawaji wa mikopo kwa vikundi 39 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na takribani milioni 151 na laki 8 zimegawiwa kwa vikundi hivyo, na zoezi hilo limefanyika katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Akizungumza na wanufaika wa mikopo hiyo, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe Mheshimiwa Rajabu Muhidini amesema ni vyema wanufaika hao wakaitumia mikopo hiyo kupiga hatua kimaendeleo, kwani serikali imetenga fedha hizo ili kuwainua wananchi wake kiuchumi.
Lakini nataka niwahakikishie na chama chetu na mgeni rasmi kwamba katika historia ya Korogwe hatujawahi kukopesha mikopo yenye fedha nyingi kama hii. Ni mara ya kwanza. Lakini kwa nini? Usimamizi thabiti ambao tumeufanya kuhakikisha kwamba zile asilimia kila mwezi zinaondoka, sio unasubiri yaani unaongea kwamba mwezi huu kwa bahati ukupata basi uunganisha na hizo. Hapana, tumemwagiza mkurugenzi. Nataka nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi na timu yake na maendeleo wetu kwa kutia yale ambayo tumewaelekeza kwamba kile ikifika mwisho wa mwezi, mkishafunga hesabu zenu za mwezi, toeni asilimia 10 bila kuchelewa. Ndio maana unaona zimekaa mpaka tumefikia leo tunakabidhi fedha nyingi ambazo hazijapata kutoka. Ombi langu, fedha hii mnazipata, hii ni revolving fund. Unakopa anapata mwingine. Nendeni mkazifanyie kazi ambayo mmeikusudia, msije mkafanya kazi ambayo hukuipanga. Maana mimi na ushahidi, yuko mama aliomba afanye kazi ya mahindi, akafanya, anasema amefanya utafiti wa kutosha, lakini alipozipata akabadilisha, akaenda akanunua kuku. Matokeo yake ile biashara haijui, fedha za watu zikapotea. Kwa hiyo fanya biashara ambayo umeikusudia ili ikuletee tija kama ilivyokuwa umepanga. Na wale ambao watapata vyombo vya moto kavisimamieni vizuri, mhakikishe kwamba vimekatiwa bima kama sheria inavyotaka, lakini viendesheni kwa weledi ili virudishe fedha za watu, lakini na wewe kunufaisha. Matarajio yetu kama halmashauri na chama chetu ni kuona mnabadilika baada ya fedha hizi, kwamba pale ulipokuwa unapiga hatua mbili mbele, sio unapiga hatua nyuma kama ilivyokuwa kwenye mikopo mingine. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri zake inawapa fedha isiyo na riba. Ni jambo kubwa, tupige makofi. Kwa chama chetu na maelekezo ya rais wetu. Kwa hiyo leo tutawakabidhi fedha ambazo wengine vyombo, wengine fedha ambazo mmeziomba.
Aidha, kwa upande wake katibu wa CCM Korogwe Vijijini ambaye pia ndiye alikuwa mgeni rasmi katika warsha hiyo, Bi Fatuma Shomari, amewaasa wanawake kuwa na umoja na mshikamano katika vikundi walivyounda na kupata mkopo huo ili waweze kuona manufaa ya mkopo waliopatiwa, huku mwenyekiti wa UWT Korogwe Vijijini akiahidi kuwa bega kwa bega na wanawake hao kufuatilia maendeleo ya biashara zao.
Rais wetu ana lengo zuri na serikali yetu ina lengo zuri inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo chama kipo hapa kinashuhudia jinsi gani utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi unavyotekelezwa. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo hapa tuendelee kumsapoti rais wetu na serikali yake pamoja na chama chetu kwa yale ambayo ametuletea sisi, ikiwepo hili la mikopo. Tunatekeleza mengi na mengi yapo, afya, elimu, barabara, lakini leo tumekuja kwenye jambo letu la mikopo. Wenzangu wamesema mengi, nilikuwa sina hata haja ya kusema tena, lakini niseme katika mambo yetu haya mazima ya mikopo, kwanza tunatakiwa sisi wenyewe tuwe wamoja na mshikamano. Tumo kwenye vikundi huko, ili kikundi chetu kipate mkopo. Kama hatuna umoja na mshikamano na malengo yetu tuliyokusudia, hatutaweza kuendelea. Kwa hiyo nawaombeni sana, kama kuna kikundi kina tofauti yoyote, tuacheni tofauti zetu, tuseme sasa makundi mwisho, fitna basi, tunafanya kazi ya kujiletea maendeleo. Hapo tutaweza kuendelea.
Wote niwapongeze sana wakuu wa idara pamoja na mwenyekiti wenu.
Pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kazi nzuri hii mlioitenda leo. Niwahakikishie si jambo la kawaida tu. Leo vikundi hivi vimekusanyika hapa, msije mkaona kwamba labda ni mvua imenyesha. Mmetunukiwa, lakini kazi kubwa imefanywa na waheshimiwa madiwani. Kazi kubwa imefanywa na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na katibu pamoja na pongezi, ninaomba sana niviase vikundi. Bahati nzuri au mbaya, nikiangalia kwenye upande wa kina mama kuna vikundi zaidi ya 20 na tujipigie makofi wa kina mama. Na bahati nzuri katika vikundi vya wakina mama nitabezi navyo sana. Niwahakikishie waheshimiwa madiwani tutakuwa pamoja bega kwa bega, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, pamoja na wakuu wa idara. Mimi kama mwenyekiti na jumuiya zangu na kamati ya utekelezaji tutafika mpaka kwenye vikundi huko chini mnakotekelezea biashara zenu.
Swala la utolewaji wa mikopo hii ni mchakato mpana, mchakato mzito sana. Amewasifu madiwani, na wale madiwani wanapotamkwa wakitajwa, basi wapigeni makofi mengi, kwa sababu wale ndio waliochakata jambo hili kupitia idara ya maendeleo ya jamii. Mikopo hii inaanzia kwenye kamati moja ambayo mimi ndio mwenyekiti wa hiyo kamati, inaitwa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Nataka niwahakikishie Wanakorogwe, wana vikundi, kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, sisi kama madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe tumevitendea haki vikundi hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanya kazi nzuri, kwa sababu moja ya jambo ambalo hatukutaka liwe jambo la mchezo ni pamoja na hii asilimia kutokutengwa kwa makusudio yaliyoelekezwa kwa mujibu wa sheria na miongozo ya uendeshwaji wa shughuli za serikali. Kama mwenyekiti wa kamati, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kweli kwamba maelekezo ya chama chetu katika jambo hili tumeyatii, kwa sababu moja ya jambo tulilokuwa tukipokea kutoka kwako mgeni rasmi tunapokuwepo kwenye ofisi zetu za chama ni kuhakikisha utaratibu wa mikopo hii 10% hutaki mchezo nayo, umetuasa, umetukemea na umetusimamia kweli kweli. Mpigeni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Maelekezo yako kwa kweli tumeyasimamia kwa vitendo, na leo tunajisikia fahari yeye kawa mgeni rasmi katika jambo hili, kwenye jambo ambalo katuelekeza madiwani, na madiwani wa Chama cha Mapinduzi ni madiwani watiifu kweli kweli. Anachokielekeza katibu wa CCM kwa maslahi ya wananchi, sisi wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunakisimamia na kinafanyiwa kazi. Mheshimiwa Katibu, sisi tumetimiza wajibu wetu leo kama madiwani wale wa kamati pamoja na madiwani wa halmashauri chini ya kivuli cha mwenyekiti wetu, tunajisikia fahari kuonekana halmashauri yetu inapokea sifa za namna ambavyo tumetekeleza jambo hili kwa kiasi kikubwa sana.
Ya kwanza, uaminifu. Jua kwamba wewe leo hii umepata hiyo hela kwa sababu kuna wenzako walikuwa waaminifu wakarejesha hiyo hela. Kwamba kuna watu mwaka 2019, 2020 walikopeshwa, wametumia mkopo wao vizuri, ndani ya miezi 24 wamerejesha hela na mapato mengine yamekusanywa, imeongezeka, umekopeshwa wewe. Sasa chukulia kwamba wale watu wangekuwa hawana uaminifu na wangekuwa hawana nidhamu ya hizi fedha walizokopeshwa, wangezitumia kwa matumizi yao mengine mengi sana ambayo sio ya kuingizia kipato. Je, wewe leo ungepata hizo fedha? Maanake usingepata. Tunasema siku hizi hizi hela ziogope kama sadaka. Jua kwamba hizi hela sio zako. Sasa sadaka ni ya Mungu, hizi hela ni za halmashauri, hizi hela ni za Mama Samia. Wabunge walikaa wakasema 10% wasaidie vijana wetu, mama zetu na watu wenye ulemavu kukabiliana na ugumu wa maisha, kwamba ajira zimekuwa chache, basi tuwape unafuu huu kidogo wajiajiri. Zile pesa sio zako. Ndio maana ukipewa huku mwishoni kuna sehemu ya kwamba marejesho.
Kwamba vijana mnatutia aibu. Ni kweli. Mimi na kaimu wa sasa pia ni kijana. Msitutie aibu vijana wenzangu. Tukajitahidi vijana tuwe kwa mfano sasa. Amelalamika maendeleo ya jamii hapa. Tukabadilike. Tukabadilike kupitia mikopo hii, kupitia maneno haya ya leo. Tutoke kwenye ubabaishaji tuje kwenye uhalisia.
Na kuaminiwa zaidi. Lakini mama amezungumza hapa kwamba vijana tunajumuishwa kwenye matukio mabaya, na hivyo ndio usafirishaji, tutoke huko. Unaona nyama ile huyo nyama pori, acha kubeba utapotea. Kuna wenzetu wasio wako hapo wanateketea. Lakini kubwa ni kwamba hawasikilizi viongozi, hawasikilizi wakubwa wenzao.
Aidha, kwa upande wao baadhi ya wananchi walionufaika na mikopo hiyo wameshukuru serikali kwa kuwapa mikopo hiyo, kwani itawasaidia kuendeleza kimaisha na kukuza uchumi wao.
Jina langu hasa ni Hassan Abdalla Majuto, mlemavu.
Ndio.
Mimi najishughulisha na shughuli za ujasiriamali, kufyatua tofali, kuuza mahindi, na hivi sasa pia nimejiingiza zaidi kwenye bajaji.
Ndio.
Mara ya kwanza nilichukua mkopo wa kwanza ambao ndio ulionipa nafasi ya kununua bajaji, japokuwa ilikuwa kuukuu. Nilishughulikia nikiwa nafanya biashara ya ndani ya tofali pamoja na mahindi na nikiwepo mashineni sababu nimeajiriwa. Kwa mara hii mkopo huu nilioupata nitakwenda iboresha sasa na kuanza kazi. Nashukuru sana kwa serikali ya awamu ya sita kwa kunihudumia pamoja na viongozi wangu wa afisa maendeleo jamii, diwani wangu pamoja na afisa wangu wa biashara na mtendaji wangu mtendaji wa kijiji na wa kata. Wao ndio walioniwezesha na wakanishauri mpaka nikajiunga katika kikundi hiki.
Jina naitwa Asmani Ali Asmani, natokea kata ya Mkalamo, kijiji cha Kuisewa. Kikundi kinaitwa Ushikamano Bodaboda. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha kutupa mkopo huu utakayefanya tukidhi mahitaji yetu. Pia na mheshimiwa diwani wetu, pia mbunge wetu Mheshimiwa Mzava.
Majina yangu naitwa Angelina Asens Msafiri, natokea kata ya Makumba. Kikundi changu ni Vijana Bodaboda Group Makumba. Kwanza napenda kuwashukuru viongozi wetu, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusimamia vijana, kuonyesha kwamba vijana nao tuna umuhimu katika halmashauri ya Korogwe Vijijini. Na pia napenda kumpongeza mbunge wetu Timotheo Mnzava kwa kutusaidia kama vijana. Na pia napenda kumpongeza diwani wetu Shebila wa kata ya Makumba kwa kutusimamia na kutuhamasisha vijana kwenye kata yetu, nasi tumeitikia hamasa yake. Mwanzo maisha yetu yalikuwa ni ya kawaida, tunafanya biashara ndogo ndogo, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tumepata mkopo huu utatufanya tupige hatua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tutakuwa tunapata pesa ya kufanya biashara nyingine na tutakuwa tunaingiza pesa kupitia pikipiki tulizozipata. Mimi kama kijana wa kike, kwanza mimi nafurahi sana kwa sababu mimi ni kijana wa kike na makundi mawili, na makundi ya kina mama na makundi ya kijana, kwa sababu vijana wa kike tumepata fursa sehemu mbili, kwa sababu naweza nikaingia kwa kina mama na naweza kuingia kwa vijana. Sababu kwa kundi la vijana nimepata pikipiki. Kwa hiyo mimi pikipiki nitaweza kumpa mtu. Kwa hiyo pikipiki yangu mimi inaweza ikasaidia pande mbili, mimi na kijana mwingine wa kiume naweza nikamvusha na kwa namna moja ama nyingine.
Jina langu mimi ni Mama Elizabeth Dastani Kihio. Mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha Upendo Group cha wanawake Lewa. Ninashukuru sana kwa kupata mkopo huu wa 4% kwa wanawake. Tulikuwa tukiusubiri sana kwa hamu huu mkopo, lakini leo hii tumeshukuru sana kupata mkopo huu kwa sababu sisi akina mama hasa kule vijijini tunahamasishwa na mashirika ya mikopo yenye riba, inatusumbua sana. Wakati mwingine tukikosa marejesho hata tunaweza kukanyang'anya vitu vyetu vya ndani. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu kututazama sisi wakina mama, kutupa mikopo hii ambayo haina riba, ambayo itatuwezesha sisi na familia zetu na kutuinua kiuchumi. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu. Tunampongeza sana kwa kusimamia mapato yetu ya ndani ili tuweze kupata mikopo hii sisi wakina mama tuweze kubadilika kiuchumi.
Jina langu naitwa Salome Yohana Msomea, nimetokea kikundi cha Huruma Group kutoka kata ya Lewa, kijiji cha Welei. Mimi kwa kweli natoa shukrani zangu nyingi sana kwa uongozi wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutupa mkopo huu wa 10% kwenye vikundi makundi matatu: wanawake, vijana pamoja na walemavu. Hususan nimeguswa sana na mnampongeza sana mama kwa sababu yeye ni mama na ni mlezi, amejua na ametambua umuhimu wa walemavu, kitu ambacho hata kwenye jamii Mara nyingi walemavu wanatengwa, hawathaminiwi, lakini mama kwa sababu yeye ni mzazi alafu ni mlezi, amewathamini walemavu, amejua kwamba ni walemavu wa viungo, lakini akili zao ziko timamu, wanaweza kufanya maamuzi ya kimaendeleo. Kwa kweli mwanzo ilikuwa ni shida sana, kwa sababu tulianza na mitaji midogo sana ya kubangaiza bangaiza, peleke vitu sokoni, ukauze labda nyanya, mboga, maembe, upate kujiwezesha. Lakini baada ya mkopo huu, kupewa mkopo huu, tumenufaika, mitaji imekuwa mikubwa, tumeweza kufanya mambo ya kimaendeleo, tunaweza kutunza hata familia, tunaweza kuwasaidia na kina baba ambao ni viongozi wa familia. Hatuwalemei, hatui mizigo tena, hatui magolikipa. Sisi wanawake tunajiwezesha.
Mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, tupo katika jengo la halmashauri ya mji wa Korogwe ambapo leo halmashauri ya Korogwe vijijini imefanya zoezi hapa la ugawaji wa mikopo ya 10% kwa vijana na wanawake pamoja na kundi la watu wenye ulemavu, ambapo leo vikundi takribani 39 vimeweza kupata mkopo wa takribani milioni 151,800,000. Vikundi hivi vimepata mkopo huu kwa siku ya leo, ambapo baadhi ya vikundi vimepata fedha, baadhi ya vikundi vimepata fedha taslim na vikundi vingine vimeweza kupata pikipiki. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi huu wa halmashauri ya mji wa Korogwe wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.